Inabidi tuimbe ambayo itamfanya huyu apone, arudi katika hali ya ukawaida. Inabidi unifuate mimi ninavyosema. Nikisema moja, wewe utasema mbili, na nikisema tatu utasema nne, mwisho mwisho nane. Umesikia?
Sawa.
Moja nepa kwa sababu ya mavi,
Mbili nepa kwa sababu ya mimavi.
tatu nepa kwa sababu ya mavi,
Nne nepa kwa sababu ya mimavi.
tano nepa kwa sababu ya mavi,
Sita nepa kwa sababu ya mimavi.
saba nepa sababu ya mavi.
Nane
Sema, mbona hutaki? Sema,
Wewe mbona usemi?
sema, nimesema
Nane
sema.
Sasa wewe unaonaje? Wewe mbona hapo hujasema mtaalamu? Mimi ndo niseme hivyo.
Useme ya ngapi? Nasemaje hiyo?
Eti nanenepa sababu ya hamna.
Mzuri, mzuri, inuka, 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 nzuri.
Mtaalamu mwingine.
Shika.
Samahani.
Unafanya mchezo eh?
Nitakulipa.
Unafanya mchezo na kuuliza.
Si mtaalamu, nitakulipa kwenye ile ya huyo ya kumtibia, ongeza basi ya usumbufu.
Ale kingolongolo, kingolongolo, kingolongolo mpwi. Ale kingolongolo, kingolongolo, kingolongolo mpwi. Ale kingolongolo, kingolongolo, kingolongolo mpwi. Lete
Wigi. Alafu mtaalamu hapo kwenye big bomb mbona kama amevimba vimba? Ndio tabia zake.
Tulia. Huyu ana jini malaya huyu, usimuone hivi. Chukua ndugu yako ondoke naye. Usiangalie nyuma.
Twende nyumbani huko nguruwe pole nikushike shike nini? Hata nilikuwa nasikia una mimba ya masela. Twende nyumbani.
Unalia nini?
Baba, mimi maisha sielewi kabisa. Tangu nije hapa sijawahi kumwona mtu aina yoyote. Wala hata sijui mama yangu alipo. Naomba unionyeshe mama yangu alipo. Kama ikiwa huwezi baba, bora hata uniue. Niue baba.
Vipi tena?
Ndugu yangu Baba Kaukwaji, hata siku moja katika maisha yangu sikuwahi kutegemea kama nitaonja hata japo nusu ya umauti. Umauti una siri nyingi sana. Kifo kina siri nyingi sana ambazo mwanadamu wa kawaida hazifahamu, hazijui kabisa. Nisingalikuwa hai leo, nisingalikuwa natoa japo punje ya sauti yangu bila yule mganga amenisaidia.
Pole sana.
Asante sana.
Niue.
Nataka kujua mamako alipo?
Ndio.
Hapo ndo alipolala mama yako.
Tunaweza kuongea dada? Mimi? Wewe. Tuongee, twende tu hapo nje tukaongee. Tuzungumze kuhusiana na nini? Sisi ni binadamu, tuzungumze. Sawa. Twende tu hapo nje.
Yaani hadi umenifanya hivi na machozi. Si unaona kama anaanza kunilenga lenga. Sasa wewe sijafanya hivi. Hamna kwenda kule kwako. Wewe bado una hali mbaya sana. Na tumetoka kwa mtaalamu sasa hivi. Mtaalamu mwenyewe hajathibitisha kwamba umepona ukweli au hujapona. Masela sijui amekufanyaje huko, mimi nimeambiwa mambo mengi. Mimi nikirudi tu nitakwambia. Sasa ndugu yangu, wewe cha muhimu pumzika hapa. Utalala hapa kwangu, utakaa hapa kwangu mpaka hali yako itapokuwa sawa. Ukivurugwa mimi nipate nafasi nikurudisha wapi? Kule kwa mtaalamu. Wewe nenda ndani kafanye kapumzike. Mimi naenda kumuona yule mshikaji wetu yule mwenye mipesa pesa.
Asante sana kwa msaada wako.
Sawa, hamna shida. Wewe nenda ndani kapumzike. Mlango uko wazi, wewe sukuma tu ingia ndani. Nenda, sijali, sawa Mondori. Mondori. Alafu waganga wengine bana. Wanasema Mondori ana pepo la kimalaya, sijui la kinini nini la kishoga choga. Akinipa humu ndani. Leo navunja chaga kiukweli. Sijawahi kuvunja chaga hii na mtoto wa kiume. Mondori.
Mama. Mama. Mamangu. Manake anateseka mamangu. Mamangu. Mama, unaniacha mwana unateseka mimi.
Wewe, kumbe nimekukuta.
Yeah.
Sasa mzee wangu mimi nimetoka kule na kuja kwako. Maana yangu kubwa nije kwako tuzungumze mambo mulwa. Unaelewa?
Ah, alafu vipi kuhusu hali yake Mondoli?
Ah, Mondoli. Mondoli mapema tu. Si unajua vile hivi vitu vya kupulizana ushirikinani. Watu wanajua kunyoosha maelezo. Bab kubwa, asikwambie mtu. Kako kwangu nimeacha kama pumzika. Nikasema basi ngoja nije kwako nikuelezee sasa na wewe. Alafu uniambie wewe matatizo gani yako ndani humo.
Mwanangu, mimi nimekuita hapa tuongee. Kusema vya ukweli mimi ni mtu mzima. Na unapoliona jambo usilifumbie macho. Kuzungumza ni dawa, ni tiba. Mama. Kiukweli toka nimezaliwa sijawahi kuona vitu vya ajabu kama hivi. Kwamba mtu unaolewa, toka umeolewa hakuna hata ndugu yako amekutembelea. Toka umeolewa miaka nenda miaka rudi, haujawahi kumuona hata ndugu wa mwanamke hata siku moja. Mwanangu naye ana moyo wa ajabu. Yaani toka mmeoana mmekaa tu ndani, nini? Miwasho ya chini ndio inamsumbua. Anashindwa mpaka kufuatilia vitu vya msingi. Maana na vyenyewe vikianza kuwasha vinaga break. Sasa dada wewe, ndugu zako wako wapi?
Wana mfahamu mganga nani? Ingi.
Mbona simfahamu wewe?
Kamtibu Mondoli chapu. Mondoli analala chini hivi, anainuka. Wa! Analala anainuka. Wa! Mondoli ametoka pale amekonda.
Yaani matatizo bado yanaendelea na nina wasiwasi humu ndani kutakuwa kuna ushirikina unaendelea bayana ya mama yangu.
We, siniambie.
Nahitaji msaada wako ndugu yangu.
Msaada unipeleke kwa huyo mtaalamu na mimi anisaidie matatizo yangu.
Yaani nyewe mmesha niona mimi ni kitupu. Nimetaka kumpeleka Mindoli kule, ametibiwa na mlogi, anapanda wa wa. Mtoto wake kidogo angefia pale. Mimi si ndio ningepata lawama zote. Sasa bahati nzuri kale kamganga na kenye kataalamu au acha. Sasa sikia. Kwa kuwa nimeshajileta na kielele changu, siwezi kukuomba hela, siwezi kukuomba sijui nini nini, siwezi kukuomba chochote. Twende kwanza kwa mtaalamu ili nikirudi nimkute yule nani Mindoli amelala fofofo. Twende sasa hivi kwa mtaalamu.
Basi sawa, twende.
Twende.
Hicho unachokitaka hakiwezi kuwa. Haiwezekani ukakitoa kafara kiumbe kisichokuwa na hatia.
Tunabishana. Unajifanya mjuaji eh? Kwa hiyo wewe unajifanya unajua kila kitu eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Baba yako mama yako wako wapi? Wewe ni kwenu ni wapi?
Unataka kujua kwetu ni wapi? Sasa basi, kama unataka kujua kwetu ni wapi, kamuulize mwanao. Haujanisikia au? Nimesema hivi, kama unataka kujua kwetu, kamuulize mwanao.
Hey, hey. Amenisonya. Hey. Kapeleka mfuko.
Ale kikongo, ale kikongo, ale kikongo, ale kikongo, ale kikongo, ale kikongo, ale kikongo upo. Ale kikongo, ale kikongo, ale upwiru, ale upwiru, ale upwiru, ale upwiru. Upwiru umekaba kwenye kompwi. Upwiru umekaba kwenye kompwi.
Mkuu Malkia wangu, hivi hili jambo unalofanya hapa kwako unaona ni sahihi?
Tangu lini Malkia akafanya kitu ambacho si sahihi?
Hapana Malkia wangu, nimeuliza tu, maana huenda ufunguo tunaotafuta upo kwa huyu, ndio ufunguo wetu ambao utakaofanya sisi hapa tukapata kafara. Kwa hiyo mimi nashauri Malkia wangu, tuendelee kumshikilia kijana huyu hivi hivi.
Ni bora uniue kuliko kuniacha hai, lakini ukiniacha hai hautakipata unachokitaka.
Mganga, hicho unachokifanya hakitowezekana. Utahatarisha maisha yako na maisha ya wanadamu wengine. Haiwezekani ukamfufua mtu aliyekufa.
Hey! Hey! Lazima itawezekana. Mimi ndio Musa mtoto wa mama Venasia. Nitaweza na sitoshindwa na lolote. Ni lazima nitamfufua na hataleta madhara yoyote. Mimi ndio Musa mtoto wa mama Venasia.